Yes, karibu katika YouTube channel yetu. Mimi niseme tu mpenzi mtazamaji, mambo ni mazuri kweli kweli. Bado tupo katika studio zetu tukijadili na tukizungumza mpira wa miguu. Endelea kusubscribe, like na kucomment, unakuwa umetisha kabisa. Tunapatikana Instagram, Facebook pamoja na Twitter, andika Mangala TV. Tuko live kweli kweli, muda wote tuko vizuri kila wakati. Mchambuzi wangu ana mengi ya kukwambia kuelekea dirisha kubwa la usajili. Mambo ni moto kweli kweli. Raisi wa klabu ya Young African GSM Ghalib Saidi Mohamed rasmi amewabwaga ama kuwatupa mbali Young African. Huyu ndiye mdhamini wa klabu hiyo ambaye rasmi tunaambiwa hii leo mitandao ya kijamii ikiandika kwa heri. Mdhamini mkuu wa Young African GSM amekataa kuendelea kuhudumu katika timu hiyo, ameamua ajihuzuru. Shida haswa ama sababu kubwa ya yeye kujihudhuru ni nini? Mchambuzi wangu atakwenda kutuambia kitaalam. GSM anadai kwamba yeye anapata hasara. Yeye tageti yake katika michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika, lakini mambo yanakuwa tofauti. Anawekeza pesa nyingi kweli kweli, lakini matokeo yanakuja ovyo. Sababu hiyo zimemfanya yeye arudi nyuma miguu miwili, ashindwe kuendelea na klabu hiyo. Nini haswa Yanga wanakwenda kupitia katika kipindi hiki cha usajili? Nini haswa mategemeo waliokuwa wameyaweka Young African kwenye kufanya balaa kubwa kama inavyotambulika la usajili? Ama ndo zile nyakati za bakuli kupita? Basi mimi nisiwe mzungumzaji sana, nimkabidhi kipaza sauti mwenzangu atuambie namna gani klabu ya Yanga inakwenda kupata mporomoko wa kiuchumi.
Naam, kwanza asante kunipa nafasi hii, lakini nizungumze. Tulimsikiza GSM akiweka hadharani kwamba kwa sasa anajiuzuru katika klabu ya Yanga, sio tena mdhamini wa Yanga kwa sasa, kwa sababu anaingia hasara. Tukijaribu kufuatilia kiundani zaidi, anasema kwamba aliweka fedha nyingi sana, aliweka pesa nyingi, kaweka pesa nyingi sana katika klabu hiyo, lakini bado anapata hasara. Kajaribu kuingia katika game za kimataifa, kaingia katika games za kimataifa kuweka usajili wa game za kimataifa, lakini bado hakuna faida yoyote ambayo anapata, fedha inarudi hasara. Naam, pia kaja katika ligi ya ndani, sawa, kachukua kombe, wamechukua kombe la NBC, lakini bado hajalizika navyo kwa sababu tayari alitarajia kwamba katika klabu bingwa atafika fainali, basi ikiwa nusu afike hata nusu fainali au alipovunjika moyo kabisa alipokosa kikombe cha ngao ya jamii, hapo ndipo alianza kuonya timu yake kwamba itamuingizia hasara. Sawa, kajitahidi kafika mbali katika klabu yake, lakini bado kuna vitu hawajamuofa, ndio maana akaamua kujitoa katika klabu ya Yanga. Kajitoa katika klabu ya Yanga kwa sababu ya hasara. Anafanya kitu kizuri, ananunua wachezaji wazuri, kajitoa kimasomaso kwa ajili ya hiyo klabu, lakini bado hapati faida. Kasajili baadhi ya wachezaji ambao ni wazuri, nadhani tumeona kuna Yao Kouassi, kuna Pacome Zouzoua, kuna Maxi Mpia Nzengeli. Kamwaga pesa nyingi sana pale ili tu apate usajili mzuri.
Yes, wewe unahisi haswa GSM endapo ni kweli anaondoka, Yanga msimu huu itafanya usajili?
Hawatafanya usajili kwa sababu anaondoka tajiri. Tajiri akishaondoka hamna kitu chochote ambacho kitakachofanyika. Hapo tu cha msingi wakae chini wazungumzane tena upya. Kama kuna uwezekano huenda akawaelewa, huwezi jua alikuwa anazungumza vile kwa
Inaonekana nyuma ya panzia kuna jambo kubwa linaloendelea. Tafsiri yake haswa ni nini juu ya hili swala? Kipindi hiki cha usajili mdhamini ndiyo anaondoka ama kuna upigaji?
nyuma ya panzia. Kwa hiyo tumechunguza. Kiukweli tumechunguza, tumekuja kugundua kwamba timu zina siasa nyingi sana, afu wazee wa klabu hizi, klabu zetu hizi mbili ndio zinafanya paka matajiri wanakuwa wanavunjika moyo, kwa sababu bosi kama bosi anatoa fedha ambazo ni mnahitaji. Bosi kama bosi anajitoa kimasomaso kwa ajili ya timu isajili usajili mzuri, lakini kuna wazee wanapiga kama scout, hizi scout ambazo zinapewa kufuatilia wachezaji kwenda kusajili, lakini bado hazileti wachezaji ambao ni wazuri, zinafanya ovyo. Ndio maana tajiri akaamua kujiweka pembeni, kwa sababu Wazee wa timu wanafanya ovyo na pia wanasema wenyewe ndio wenye timu, basi yeye kaamua kuachia timu yao, ndio maana kaamua kujiuzuru.
Ukiangalia kuna wachezaji wakubwa pale katika klabu ya Young African wanaondoka kama wachezaji huru, Stephane Aziz Ki, Djigui Diarra, Pacome na Maxi Nzengeli. Sasa kuna pesa gani za kwenda kuleta mbadala wake? Na bosi ameshasema yeye basi.
Hapo tu mimi nadhani Yanga wajipange kama ikishindikana kwa GSM kujirudi, basi waangalie kama kuna udhamini mwingine wanaweza wakapata pembeni, kwa sababu ile ni klabu kubwa, tunaamini ni klabu kubwa, mdhamini anapatikana tu, lakini cha msingi kwa sasa waamke bado mapema, wachakalike ingali bado mapema kabla jua lijazama. Jua likizama itakula kwao.
Wewe unahisi Young African watakwenda kufanya vizuri msimu ujao?
Sioni kama akifanya vizuri msimu ujao kama bosi akiwa pembeni, lakini kama bosi akirudi tena kwenye mstari ulionyoka watafanya vizuri, lakini kama bosi akiendelea kukaa nje ya mstari itakuwa ngumu sana kwao, na nahisi itarudi enzi za bakuli.
Nini haswa wanaambia mashabiki wa klabu ya Yanga?
Cha kuambia tu mashabiki wa klabu ya Yanga watulie, watulize pressure, wasiwe na wasiwasi, kwa sababu ule ndio uongozi wao, ndio wamechagua wenyewe ule uongozi. Uongozi utafanya vile inavyotakiwa, uongozi wa uamini, uongozi utazungumza na tajiri. Tajiri kama akijirudi basi itakuwa vizuri, na uongozi ikishindikana kwa tajiri basi wataangalia ustaarabu mwingine wa kuweza kuifanya timu yao iendelee kufanya vizuri.
Msimu unaokuja klabu ya Azam FC, Simba pamoja na Young African wanakwenda kucheza michuano ya kimataifa. Wapi haswa engo hipi warekebishe vikosi vyao ili mradi tu kwenda kufanya vizuri katika michuano hiyo ya kimataifa. Tanzania imekuwa na wimbi kubwa la sitofahamu, timu zetu kuto kufika katika hatua kubwa, tukiishia katika hatua ya robo fainali mara kwa mara. Tunahitaji kuvuka na kuhakikisha tunakuja na lile taji kubwa kabisa, klabu bingwa barani Afrika ama taji la mabingwa barani Afrika.
Kwanza nianze kwa Yanga. Yanga klabu yao kwa sasa hivi inaenda kwenye mporomoko kwa sababu tetesi ni nyingi za wachezaji kuondoka. Pia kuna habari za bosi kujiuzuru katika klabu. Yanga kwa sasa hivi wanaingia kwenye mporomoko mkubwa. Cha msingi tu wakae chini watafakari wanafanyaje. Na katika hizi klabu zingine Simba kwa huu msimu hajafanya vizuri, nadhani tumeona wote. Simba cha msingi mimi nilikuwa na washauri kitu, wangebomoa timu upya kabisa, waanze timu nyingine, kwa sababu timu hii ambayo kwa sasa ni timu mbovu sana. Lakini kwa Azam mwenyewe ukifuatilia mazungumzo yao wanakuambia kwamba uongozi wao tunafanya taratibu taratibu. Basi acha tuwasikilize na wenyewe tuone, acha inyeshe tuone inapovuja.
Yes, acha inyeshe tuone panapovuja. Unaweza dondosha komenti yako hapo chini na wewe ukatuambia mtazamo wako ukoje kuondoka kwa mdhamini mkuu wa klabu ya Young African GSM Ghalib Saidi Mohamed ameachana na klabu hiyo. Yanga itachangisha bakuri ama kuna namna ambavyo itafanyika ili kuinusuru timu hiyo, wachezaji wakiwa wamemaliza mkataba wakiwa free kabisa.